Naitwa Paul Kivumbi, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya The Horizon Sunset Festival ambayo inafanyika Horizon in Zinga Bagamoyo. Festival yetu itakuwa ni ya siku tatu, yani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tarehe 26 mpaka 28 wiki hii. Moja ya lengo au dhumuni ya kufanya hii festival ni kukuza utalii wa ndani, lakini vile vile kuinua uchumi wa Bagamoyo na kuwapa watu burudani baada ya mihangaiko ya mwaka mzima. Festival yetu itakuwa ina activities tofauti. Kutakuwa kuna live performance kutoka kwa wasanii tofauti kama Mario, Rosary, Rapture, lakini vile vile kutakuwa kuna band ambapo kutakuwa kuna Christian Bella and Band siku ya Jumapili na Skylight Band. Acha upande wa live performance, vile vile tunategemea tuwe na performance kutoka kwa wasanii wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo TASUBA. Lakini vile vile festival yetu itakuwa ina activities tofauti. Kutakuwa kuna kids area, kutakuwa kuna michezo ya kila aina kwa ajili ya watoto, hence tuna encourage wazazi waje na watoto wao. Lakini kutakuwa vile kuna fishing, kuna paintball, kutakuwa kuna boat rides. Kwa hiyo tunakaribisha sana wananchi waje kuburudika baada ya mihangaiko ya mwaka mzima.
Kwa jina naitwa Farida kutoka DKT International Tanzania, ambayo ni shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na kuagiza pamoja na kusambaza bidhaa bora za afya uzazi. Nikisema bidhaa bora za afya uzazi namaanisha chapa zetu za condom, Fiesta, Bull pamoja na Kiss, pamoja na chapa zetu zingine za vidonge vya majira pamoja na vitanzi ambayo ni Trust, na vifaa ama products za mahospitalini kwenye chapa ya Care. Tumefurahi sana kuweza kushiriki katika tamasha hili la Horizon Sunset Festival kwa sababu kama walivyotaja, azma yao moja kubwa ni kuchangia katika sekta ya utalii wa ndani. Na vile vile kitu kizuri ambacho sisi tumekipenda kutoka kwa Horizon ni kwamba pia wanajishughulisha na environmental conservation. Kwa hiyo wanajali kizazi kiliopo na kizazi kijacho. Sisi tunaona kwamba ni fursa kubwa ya vijana na sisi kukutana katika hii festival ili tuweze tukaongelea masuala ya afya uzazi, tukawaonyesha njia bora zinazotumika katika kupanga uzazi na vile vile tukakumbushana jinsi ya kujikinga na magonjwa ambukizi ya ngono, ikiwemo na VVU ukimwi. Tunawakaribisha sana, mtaenjoy, kuna vitu vingi, michezo mbalimbali, na vile vile sisi tutakuwepo kuhakikisha kwamba mnabaki kuwa salama. Karibuni sana.
Jina naitwa Lucia Chagula, ni mkuu wa kitengo cha mauzo na masoko kutoka Frostan, ambao ndio wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za Nyamnyam. Tunafurahi sana kuwa part ya hii Horizon Sunset Festival. Sisi tunatengeneza nyama ambazo ni zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. So furaha yetu kubwa ni kuwa na uwezo wa kukutana na wateja wetu ambao ndio watumiaji wa bidhaa zetu, ambapo tunaweza kwenda kushiriki kwa pamoja katika kusherekea hizi siku tatu za kumaliza mwaka, kwenda kusupport utalii wetu. Kama mnavyojua, Bagamoyo ni one of our best places ambazo zime preserve utalii mpaka sasa na tuna historia nayo kubwa. Kwa hiyo karibuni sana, tutakuwa na gazebo yetu, mtaweza kujua bidhaa zetu zote ambazo tunazitengeneza, mtaweza kuonja, na mnajua mambo ya beach, mambo ya barbecue, kwa hiyo utegemee kula biriani huko, so karibuni sana, mtaenjoy sana, asanteni.
Harrison Lwanga ni meneja uhusiano Boomplay Tanzania. Na mimi nirudie kusema ambayo ameshasemwa na wenzangu, tuna furaha kujiunga na Horizon katika festival yao hii. Kikubwa sisi tuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba tumedhamini baadhi ya wasanii ambao watashiriki kwenye festival hii, ambao wasanii hao ni Rapture, yupo pia Jinako pamoja na Aslay ambao watatoa burudani kwenye festival hii. Kitu cha pili tutakuwa na elimu kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na booth yetu kwenye hii festival. Tutakuwa tunatoa elimu kwenye masuala ya muziki na issue zote ambazo zinahusiana na masuala ya burudani, lakini tutakuwa pia tuna challenges tofauti tofauti ambapo tutataka wadau tofauti tofauti wajishindie products za Boomplay. Kuna merchandise tofauti tofauti ambazo tutakuwa nazo on ground. Kwa hiyo tutawalika wadau ambao wanapenda masuala ya muziki na burudani kushiriki kwenye challenges hizi. Jambo la tatu, tumeandaa playlist special kwa ajili ya hii festival inaitwa Horizon Vibes ambayo itakuwa inapatikana kwenye platform yetu ya Boomplay.
Ambayo itakuwa live kuanzia siku ya kesho. Kwa hiyo ni mjumuiko wa nyimbo tofauti tofauti. Baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye platform hii ya Horizon, nyimbo zao zitakuwa zinapatikana huko. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania kusupport Horizon Festival.
Nilivyosema mwanzoni, moja ya dhumuni la kufanya hili tamasha ni kukuza utalii wa ndani. Bagamoyo ina vivutio vingi sana na tunategemea kwamba watu ambao watapata nafasi ya kuja kwenye festival watapata nafasi ya kutembelea vivutio tofauti ambavyo viko Bagamoyo. Festival yetu tunategemea kwamba itakuwa inafanyika kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo hii ndio first time, mara ya kwanza, lakini tunategemea kwamba baada ya miezi 6 tutakuja tena kufanya nyingine. Kwa hiyo itakuwa inafanyika mara mbili kwa mwaka. Kiingilio kwenye festival yetu itakuwa ni 10,000 kwa kawaida na 20,000 kwa VIP kwa siku. Na jinsi ya kupata kununua ticket, unaweza ukanunua through Nilipe au kupitia lipa namba ya Vodacom. Kwanza festival yetu itakuwa ni ya siku 3, tofauti na matamasha mengi ambayo unakuta yanafanyika tu ndani ya siku, lakini vile vile kutakuwa kuna burudani tofauti kama nilivyosema, kutakuwa kuna wasanii tofauti, kutakuwa kuna michezo tofauti, activities tofauti kama fishing, camping. Kwa hiyo it's an experience ambayo tunaomba watu waje wajaribu, wajionee wenyewe. Lakini vile vile pale Horizon kuna lagoon. Kwa hiyo kutakuwa kuna boat ride to the lagoon, na vile vile pale kuna lagoon kutakuwa kuna setup ya DJs na kutakuwa kuna vinywaji na kila kitu. Kwa hiyo watu watapata a very good experience ambayo sidhani kama watu watakuwa wamezoea. Lakini vile vile kutakuwa kuna yacht ambayo itatoka Slipway itakuja all the way to the lagoon, all the way to Horizon. Kwa hiyo nadhani hiyo ni experience ambayo sidhani kama watu wengi wamepata kuiona before. Festival kama nilivyosema mwanzoni itasaidia kuinua uchumi wa Bagamoyo kwa sababu kupitia festival kutakuwa kuna vendors tofauti. Yaani kuna watu ambao watakuja watauza chakula, kuna watu ambao watakuja wataonyesha products zao. Na sisi kitu ambacho tumefanya, ukiacha kuna vendors ambao watakuwa watalipia ili kupata nafasi za kuuza mule ndani, lakini kwa wale majirani ambao community ambayo ina surround pale Horizon, tumewekea nafasi yao ambao wanaweza wakaja wakafanya shughuli zao za biashara bure, wao hawatalipia kitu chochote. Kwa hiyo lakini vile vile tunajua kwamba Bagamoyo ina hoteli nyingi, na kusema kweli Bagamoyo sasa hivi ni kama ilikuwa kama imekufa fulani, lakini kupitia hii festival tumeshare rate poster ambayo itakuwa ina majina ya hoteli na namba zao za simu. Tunategemea kwamba tunataka hoteli zote za Bagamoyo zijaze kwa sababu tunategemea crowd kubwa sana kuja kwenye festival. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia hii watanufaika vile, mahoteli yatanufaika, surrounding community ya pale vile vile itapata nafasi ya kushowcase bidhaa zao na wao watanufaika kiuchumi.
Rapture kutoka Bongo Records, ni msanii wa Bongo Flava na binafsi nimefurahi sana kuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwepo kwenye hii festival, na mimi binafsi nimejiandaa na energy yote. Unajua ni feeling ya tofauti sana ambapo unakuwa una release kazi, unaona wame stream over 1 million people alafu hujawahi kuonana nao. So inapotokea chance kama hivi ya kwenda kuimba nao kwa pamoja inakuwa ni moment moja nzuri, na katika kuonesha issue iko serious kiasi gani, siku ya tarehe 26 ambayo mimi nitakuja kuperform, nita release ngoma mpya pia. So watu wa Bagamoyo watapata chance ya kusikiza ngoma mpya exclusive na kuiona ikiwa performed kwa mara ya kwanza pale. Yeah, so tarehe 26 nitatoa ngoma nimefanya na msanii wa kike, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye Bongo Flava. So fanya uwepo ili uweze kusikiliza hiyo ngoma exclusive siku hiyo, na tuimbe wote ngoma zote ambazo zimetoka. Nime release album recent, Wanangu 99 pre-album. Endelea kuisikiliza uje tuimbe pamoja. So nkamomba one night stand, ila kudate na mambo ya kuchuna na mi spend. Mans kagida bapa dry bila glass kakataa room tukamalizane kwenye nyasi. Demu wa pili nilimwona anajichetua, kizungu kingi nikaona huyu akishua, nikamchanganyia tungi akajaa ile kulewa tu akaanza kutapika dagaa. Demu wa tatu nilimwona ametoka chicha akanikosha mbaya, nikasema ng'oki hapa nikampiga sound nikamvuta geto, ile kutoa wig tu ana bonge la ngeu kwenye kichwa, ise unaua vibe.
Ndani ya siku 3 Kuna vitu vingi sana na tumejipanga, kuna different committee kwa ajili ya vitu vyote. Unaweza ukavipata vyote kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa mfano Instagram tuko at The Horizon Festival, unaweza ukafollow na ukapata updates zote. Pia kwenye sana sana kwenye Facebook ndo, kwenye Instagram ndo unaweza ukapata updates zote, lakini group zipo, ukimuuliza rafiki yako unaweza ukajoin. Wewe fuatilia mitandao yetu ya kijamii na utaweza kupata updates zote za festival. DKT kwa upande wa chapa zao Fiesta, Trust, Bull na Kiss. Tutakuwa pia tuna sponsor Vodacom, Coca-Cola, Nyam Nyam ambao wapo pamoja na Boomplay ambao wapo na sisi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waje wajumuike na sisi kwa sababu Bagamoyo ni kati ya fahari kubwa sana za Tanzania na kuna mambo mengi sana ya kuburudisha.